Mpeketoni, kaunti ya Lamu mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita wa 2023. Kulingana na takwimu za kituo cha polisi cha Mpeketoni, visa 42 vimeripotiwa tangu mwezi Januari mwaka huu. Abdulaziz Ameka na maelezo zaidi.
Kulingana na takwimu za kituo cha afya na mahakama ya Mpeketoni, watoto 52 waripotiwa kuathirika na mimba za mapema kuanzia mwezi wa Januari hadi mwezi wa Oktoba mwaka huu ikilinganishwa na visa vya mwaka uliopita.
Mimba hizi zimekithiri zaidi kutoka mwezi wa Januari mpaka sasa hivi. Tunasikitika kusema kuwa tuko na mimba zaidi ya 50, na hili ni jambo ambalo limetugusa sisi kama ofisi ya mashirika la Muhuri, kwa sababu mimba hizi zimetokea kwa watoto wadogo. Kwa nini tunasema watoto? Kwa sababu ni wasichana walioko katika umri wa chini ya miaka 17.
Imeripotiwa kuwa mtoto wa umri wa miaka 13 ndiye mchanga zaidi kuathirika, huku maafisa wa afya wakilalamikia kuwa watoto 42 kati ya watoto 51 wamelazimika kujifungua kwa njia ya upasuaji.
Na baadhi ya kesi ambazo tumepata hapa ni ule mtoto mdogo zaidi ya miaka 13, pressure zake zilikuwa zimepanda, amebleed sana na inaleta madhara mengi zaidi, hata kama ni figo, moyo na zaidi kumtuma mpaka Mombasa. Na ukiangalia distance kutoka hapa mpaka Mombasa ni kilomita kama 400.
Viongozi wa jamii sasa wamewataka wazazi kuwa waangalifu msimu huu wa likizo, huku wakitoa wito kwa idara mbalimbali kuungana kuhamasisha jamii kuhusu athari ya mimba na ndoa za mapema.
Wachungaji ambao wanasimamia makanisa pamoja na mashehe na machifu wasimame kabisa kuona ya kwamba wanafanya mikutano na mabaraza ili ya kwamba jambo hili lisiendelee.
Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Lamu.
Asante sana Abdulaziz Nameka kwa uke.